Wakenya hatimaye wataweza kupata kadi zao za Huduma Namba baada ya miaka 2 ya kusubiri. Kulingana na Waziri wa Masuala ya Ndani Daktari Fred Matiang'i, mchakato huu umefanikishwa miaka 2 baada ya kuanzishwa.
So that every Kenyan gets a single identity we call a single source of truth, or in Kiswahili, Huduma Namba. Your Excellency, it's my pleasure now on behalf of my colleagues in the Interministerial Committee to report on this historic day that the process is now complete and we have actually developed the Huduma Namba.
Matiang'i anasema ingawa mchakato huu umekamilishwa, kadi hizo zitasambazwa baada ya kuteuliwa kwa kamishna wa data.
Mwajua tulianza kazi ya kuhakikisha kila Mkenya ataweza kupata Huduma Namba yake ambayo itarahisisha vile Mkenya ataweza kupata huduma za serikali kwa njia rahisi.
Hapo awali Rais Uhuru Kenyatta aliwashauri Wakenya kutupilia mbali uvumi kuhusu mfumo wa usajili wa Huduma Namba. Hata hivyo, katika sherehe za Mashujaa hii leo, Rais pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta walipewa sampuli za kadi hizo.
Na tayari sasa wamemaliza shughuli zao, na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi.
Haya yanajiri huku wanaharakati hapo jana wakitoa wito kwa serikali kusitisha utekelezaji wa mfumo huo, wakidai itawazuia Wakenya wengi ambao hawakuhusika katika mchakato huo. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.